Vanessa Mdee pamoja na Jux wamefanikisha kufanya show iliyofanikiwa sana huko Arusha usiku wa kuamkia leo Jumapili. Lakini nyuma ya pazia, Vanessa na Jux walikuwa wakipambana na vita kali ambayo wangelegea kidogo wasingeweza kufanya show hiyo ambayo ni sehemu ya tour yao inayoendelea ya In Love and Money Tour Ilam. Ameshare Vanessa kupitia akaunti yake ya Instagram akielezea hicho ambacho kilitaka kutokea, akisema, nipo hapa leo sababu ya kumtumaini Mungu na kumwamini yeye tu. Maana hii show ya Arusha ndugu zangu ilikuwa inapigwa vita zaidi ya kawaida. Nikisema kwamba asubuhi ya kuamkia jana, yani siku ya show, nilishajiandaa kurudi Dar sababu mambo yalikwama. Would you believe me? Ungeniamini? Lakini Mungu ana malaika wake wanaopigania wanyonge. Let me start by thanking my hometown Arusha. Yeye ndo atakuwa anajua, ana maelezo zaidi ya hapa ya kuhusiana na kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea na nani alikuwa anapiga vita ili show hiyo isifanyike. Lakini kwa picha kama tunavyoona, ilikuwa ni show iliyofanikiwa sana, na miongoni mwa watu wazito waliokuwa pale ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na mkuu wa wilaya Mrisho Gambo pamoja na mkuu wa wilaya Gabriel Dakaro. Walifika pia katika hiyo show na vile vile wakapanda stejini kuzungumza machache. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, ilikuwa ni show iliyofanikiwa sana, na sasa kinachosubiriwa ni show nyingine tena kubwa zaidi ya hapa Dar es Salaam. Watatangaza tarehe na nani watajiunga nao, lakini kwa upande wa Arusha walikuwa na wasanii kadhaa wakiwemo Maua Sama, Lulu Diva, OMG zaidi pia alikuwa ametajwa kutumbuiza, Country Boy pamoja na Central Zone, Money Central Zone, Bill Nass. Pamoja na yote hayo, ilikuwa ni show ambayo imefanikiwa sana, na picha inaonyesha jinsi ambavyo Arusha walikuwa na mwitikio mkubwa sana wa show hii. Lakini ujumbe huu wa Vanessa umenifanya nifikirie sasa, nani huyu ambaye alikuwa anataka kurudisha nyuma juhudi za vijana hawa wawili ambao wameamua kujitegemea na kufanya tour yao bila kutegemea kampuni yoyote ili waite kwa ajili ya kufanya show. Wamefanya wao wenyewe na tour yao katika mikoa yote ambao wamepita imeonekana kufanikiwa sana. Sasa unaona jinsi ambavyo baadhi ya vitu havifanikiwi kwa sababu tunarudishana nyuma. Bila shaka atazungumza zaidi kuhusiana na hili, lakini kwa sasa tumpongeze kwa hatua hiyo. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.